Naam, mtazamaji, habari nzuri jioni ya leo ni kwamba stesheni ya Busia Border FM imeibuka mshindi wa shindano la Tujiamini na SportPesa ukanda wa Magharibi na kukabidhiwa hundi la shilingi milioni 1 katika kitengo cha Community Gold Award. Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi hiyo kwa usimamizi wa kituo hicho, balozi wa mauzo ya SportPesa Biggie amesema kwamba kituo hicho kilishinda kulingana na jitihada zake katika kusaidia jamii. Meneja wa kituo hicho Elias Iteba kwa upande wake ameelezea kuwa hela hizo zitasaidia pakubwa katika uimarishaji wa mitambo yao. Nelson Odero kutoka katika kitengo cha SportPesa Tujiamini ameelezea kwamba hela hizi zitasaidia pakubwa stesheni hii katika jitihada zake za kuwaelimisha wanajamii kaunti hiyo ya Busia.
Na tulikuja hapa 3 months ago na tukaambia watu wa register na Tujiamini wa register na Tucheza Dimba ambao tulifanyia pale Bungoma, na watu waliregister. Busia Border FM wakachukulia hiyo hatua wakaregister, na sasa ndo washindi wa 1 million Kenya shillings Tujiamini Gold Community Award. Yes, na Tujiamini ndio hii Gold Community Award ambayo mmeshinda nyinyi na mtakuja kuimprove vitu zenyu, si ndio? Busia Border wana deserve everything wamepata, kwa sababu naona wako ni watu wako na wamejichallenge wenyewe, ni watu ambao wameonyeshana wako na ile oomph ama ile nguvu ya kusaidia community. Kumbuka Gold Community Award ya Tujiamini na SportPesa ina qualifications gani? Lazima mkuwe nyinyi watu mko na project ambayo inasaidia community, project ambayo inasaidia community at large, na it's very clear hapa hivi Busia Border FM iko based in the community, inasaidia community. Ametuambia hapa hivi wanapatia vijana pale inaitwaje, wanawapatia platform ya kuja hapa hivi kuongea pale.
Platform ya
Tuko na internship ambayo inafanyika free hapa, so they deserve everything.
Inaenda kutumika kwa sababu ya kuboresha mitambo yetu ya studio, ndio tunaenda kufanya, na haitachukua muda mrefu, haitachukua muda mrefu. Now that pesa tayari umeshatuhakikishia tumeshapata, haitachukua muda mrefu kabla tujatimiza mambo hayo, na tumefurahi sana. Ukiangalia hata the mood in the compound leo inatupea matumaini. Wajua, ikiwa kwamba tumekuwa tukifanya kazi kwa hii environment ambayo tumekuwa nayo hapo awali, but we could deliver our best. You can imagine now kwamba tunaenda kupata mitambo ambayo ni mzuri zaidi. It means we are going to give a better output kwa mashabiki wetu. Community imetu embrace na wametupokea vizuri, so unapata wanakuja wakiwa na mambo yao, wanataka kuongea. Wakati mwingine hata kuhost wageni watatu at once inakuwa shida. So nataka pia kupanua studio yetu so that watu wakuwe comfortable wakati wa mtu ana run program, hata kama wageni wako, mambo iko tu sawa, mtu anafanya kazi yake bila any disruption. Alafu pia the part of the production we want to extend, kwa sababu najua pia kuna hiyo mambo ya recording na nini, mtu anaelewa mambo na media anaweza jua kuna.
What they had applied for and what they're receiving from the company. So we are happy to be here.
Seen they are going to buy professional mixers, professional microphones, plus also it's going to help them enhance their studio because as you can see, they're in the process of building the studio itself. So I think this money is really going to help them in terms of achieving those three objectives.
Tension.
Shuka, shuka.
Vipi vipi watu wangu mazee, tuko wapi?
Western Region, Busia County.
Na hii ni jeshi gani?
Busia Border Radio.
And this is
Our journey so far.
Na mtazamaji, tuweze kuwapongeza zaidi wenzetu kutoka Busia Border FM, na hapa TVmagharibi nitakuwa nachukua mapumziko mafupi na rejea na taarifa zaidi.